Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Dodoma.
Notolelo mwangani mba emakankingo nalala alacha. Kila diwani watu baba Msukuma twakatungwango yole. Nikamwambia mimi naenda China tutaonana. Nikasema kwa sababu siendi, sikufanya vurugu ya kuzuia mgodi ili nichukue hela nimpelekee mke wangu na wanangu au niongeze basi. Wacha mimi niwe wa kwanza kukamata. Ya kuahirisha kwenda China, nikarudi Mwanza. Nilipofika Mwanza nilifika saa 3, sikwenda hata nyumbani. Nikapitiliza mpaka Geita. Nikaita kikao cha CCM nikamwambia bana, unajua mimi natabiri leo nitakamatwa. Mkuu wa mkoa mimi ni bosi wake. Akasema hamna mtu anaweza kukukamata. Toka CCM imezaliwa 77 hajawahi kuwekwa mwenyekiti wa CCM ndani na polisi kwenye mkoa wake. Mimi nilipofika pale nikaendesha kikao, nikawaambia bana, twendeni tukale, tawanunulia chakula wajumbe wangu, nitakaa nje, mimi lazima nikamatwe. Nilipoenda pale ile nakaa tu nje, zikaja gari kama sita za polisi huko chini ya ulinzi. Nikamwambia nani natuma kasa nileka kinani, halafu mlipa roko mbele pale. Polisi wakataka kutesti zari wakagoma. We, dakika moja umati ukazunguka, nini tena Msukuma nini? Tulianzisha na subirini. Tukitaka kukaa ili tuelewane, hela wao hawataki hela. Nikaona si ninaenda bungeni. Hey, nikikaa mle ndani naweza kusema chochote hapo, hamna wa kunikamata, si jengo lina kinga li. Kila nikiamka nanyanyuka na mzungu, wezi GGM. Watu sema oye. Kakubila oye. Kila nikinyanyuka naipiga GGM. Kila nikinyanyuka nawapiga wazungu. Kwa kuwa siri nazijua, peleka na makinikia. Sheria ilivyopitishwa nikasema asante Yesu, zile lockup zetu sasa zifanye kazi. Hey. Breki ya kwanza Geita. Kamata mzungu kwenye sheria, kamata mzungu. Anasema you know, unajua, naambia sijui Kiswahili, kamata Kiswahili. Akisema you know, of course, naambia hamna of course, tunataka hela utulipe. Anamuuliza mkalimani, what do you say? Anasema hakuna kusei, hela. Sasa tumefika mahala mzungu akaona mtiti huu umekuwa mkubwa, nimeipeleka hoja bungeni, rais kashika makinikia, huku na wenyewe wananchi wananiunga mkono, tukae mezani. Tumekaa mezani mwaka jana. Tulipokaa mezani, nataka sasa muone dhamira ya viongozi. Viongozi tuko tofauti. Tukamwambia sasa mzungu, kwa vile umekubali utafuata tunavyotaka, utasikiliza shida zetu, wewe unachofanya ni kutoa hela zetu. Kwa mwaka mmoja tu tulivyokokotoa, yani kuanzia mwaka jana tunalipwa bilioni 9 kwa mwaka mmoja. Hiyo ni matunda ya ile lockup tuliyowekwa pale. Bilioni 9 ambayo sasa tunaigawana. Geita wanapata asilimia 54, sisi tunapata asilimia 46. Maana yake ni bilioni 4 na milioni 600. Hizo pesa ndo unaona tunaleta mabati kila mara. Ndio unaona kila unapojenga boma, tumewasomea hapa zaidi ya milioni 300 zimeshakuja Kakubiro. Tunapeleka simenti, tunamuuliza diwani, kwako kuna shida gani? Nina maboma mawili, tunahitaji simenti, tunahitaji mabati. Mzungu, toa hela zetu, nunua mabati, peleka mpaka Kakubiro. Mzungu amenyoka. Sasa niwaulize, miaka yote GGM wameanza kuchimba 99. Kama angekuwa anatulipa bilioni 9 tu, tungekuwa. Hebu jiulize wale mnaoenda Geita mjini, hiyo vurugu tuliyowekwa Msukuma ndani. Leo Geita ukienda kuna taa za barabarani, kuna lami kila kona, kuna roundabout nzuri, kuna soko linajengwa. Hicho ndio kilichotufanya sisi tukalala ndani, na sisi tungekimbia tukaogopa. Leo ni matano yetu telele cha toke mchoroni.